Soro bwana, kuna habari nyingine ambayo inaenea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya ile post ya Young Africans kwenye ukurasa wake wa Instagram, wakisema kwamba ofa imekataliwa. Nini kinaendelea Young Africans?
Labda ngusimulie, labda tuweke wazi tofauti wanavyoitegemea Yanga hii na miaka ya nyuma. Sawa, na tofauti Yanga na Simba renki ni tofauti. Si ushaelewa? Quality ya mchezaji wa Yanga Afrika hawezi kwenda kuuzwa kwa B2 she wangu.
Yaani bilioni 2 ni ndogo Nassoro.
Nakwambia tena, kwa quality ya wachezaji wa Yanga Afrika hauwezi ukaenda kuuza B2.
Bilioni 2 ni ndogo Nassoro.
Kwa quality ya Clement Mzize. Sawa, sio B2 she wangu. Sisi Waarabu tunashindana nao. Sisi usifananishe na Simba wanaenda kuomba wachezaji kwa mikopo. Na ndio maana tumekuambia wameleta B2.3. Sawa. Yanga ametupa chini hiyo ofa ndogo. Sisi uzuri wa Engineer Hersi anaenda kuwaonesha Waarabu Yanga nani. Si ushaelewa? Hapa Waarabu ndio wanaenda kujua Yanga ni nani. Si ushaelewa? Yanga washaweka wazi. Clement Mzize kauzwa hela ndogo B5. Kwa hiyo Jasmine atulie. Asiwe na papala.
Shida ni kwa Jasmine ambaye ndio meneja wa mchezaji au shida iko kwa Young Africans?
Shida Jasmine ana njaa. Shida Jasmine ana njaa. Mchezaji ana mkataba na Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga ndio wataamua wao kuuza, sio wakala. Si ushaelewa mpaka hapo? Clement Mzize ana mkataba na Yanga Afrika. Kwa hiyo Jasmine aache papala. Atulie. Atulize mshono. Hii shughuli na wenyewe. Na wenyewe ndio Yanga Afrika. Hauwezi timu imefika dola 600,000. Sawa. Kuna timu imefika dola 900,000. Wewe eti wakala ukang'ang'ania yani klabu iende kuuza kwenye timu ya dola 600,000. Kitu ambacho hakiingia akilini. Kwa hiyo kuna pasenti yako wewe huku ipo. Na ndio maana unalazimisha yani timu iende kuuza kwa mtu aliyeweka ofa ndogo aache ofa kubwa. Si ushaelewa? Kitu cha kiwezekani. Jasmine anaona kwenye ofa hii kubwa yeye hana chake. Tusiogope kuambiana ukweli wa Tanzania. Huku kwenye ofa ndogo Jasmine kashaekewa cha juu. Na ndio maana analazimisha. Sasa sisi tunamkumbusha kashika makali.
Kama kashika kwenye makali ndo panamkata.
Jasmine kashika kwenye makali. Upande wa mpini kashika Yanga Afrika. Haiishi mpaka iishe.
Lakini vipi kwa namna ambavyo haya mambo yamekuwa mpaka hivi sasa, wewe unaona yanaleta taswira gani hasa kwenye soka letu hapa ndani, hasa kwenye wachezaji kutaka kwenda nje kunufaika zaidi na mafanikio yao ya kipaji chao?
Labda nikuambie kitu kimoja, sio kunufaika na usajili. Mchezaji mkubwa lazima uwe na kelele. Sio Tanzania she wangu, hata Ulaya mchezaji mkubwa usajili wake lazima uwe na vurugu. Mchezaji mkubwa usajili wake huwezi kuwa mdogo. Huwezi kufananisha usajili wa Feitoto na nani Clement Mzize. Sawa? Clement Mzize ni mchezaji wa thamani sasa hivi kwenye ardhi. Kwa hiyo Yanga hawezi kwenda kumuuza Clement Mzize kwa B2.
Una compare, unalinganisha kati ya Clement Mzize na Faisal Salum kwamba wawezi kwenda sawa kwenye dau la kuuzwa.
Sahihi. Feitoto anacheza timu gani?
Azam Football Club.
Kacheza mashindano gani? Kaonyesha nini? Clement Mzize mpaka sasa hivi goli lake ndio linazungumziwa linaweza kuwa goli bora kwa bingwa. She wangu. Hii hao wa Tanzania hawajui. Clement Mzize linazungumziwa goli lake linaweza kuwa bora kwa bingwa. Hawezi kwenda kuuzwa kwa bilioni 2. Sisi timu yetu Yanga Afrika inaongozwa na Mwarabu. She wangu. Kwa hiyo sisi na Waarabu tunafanana nao. Si Waarabu hatutishi kiela. Na Yanga ibabaiki hela. She wangu. Yanga ibabaiki hela. Yanga usifananishe na Simba. Wangekuwa Simba bimbili washakimbilia wana njaa.
Yanga hakuna njaa she wangu.
Ila nao washafanya biashara kubwa kama za Pape Ousmane Sakho,
Haijawahi kutokea biashara, haijawahi kuuzwa mchezaji hapa B2 nani? Mpaka sasa hivi rekodi kaishikilia Stephane Aziz Ki, kauzwa B1.7 kwenda Wydad nani? Unaniambia?
watoa kina Miquissone,
Miquissone kauzwa B1, B2 hakuna she wangu. B2 Yanga ndo anaikataa. Clement Mzize kwenda kuweka rekodi, Yanga anaikataa B2, Yanga anataka B5.
Clement Mzize.
Ndio thamani ya Mzize. Kama wawezi waache. Sio tumlazimishi mtu.
Budget kabisa ya klabu kufanya usajili,
Mimi nauomba uongozi wa Yanga Afrika chini ya Engineer Hersi wakae naye chini, mchezaji waongea baki.
yaani mchezaji bado abakie.
Ya quality ya Mzize kuipata ngumu. Tusitake kudanganyana. Kama unataka kwenda kufanya vizuri, huwezi ukaenda kuuza wachezaji bora. Mpira unavyohitajika. Kama unataka kwenda kucheza kuleta ushindani, huwezi ukauza wachezaji bora. Si ushanielewa mpaka hapo? Uongozi wa Yanga, management ya Yanga Afrika inabidi wakae chini na Clement Mzize wafanye mazungumzo, aongeze mkataba. Kama unataka ndoo ya klabu bingwa, huwezi kuenda kuuza wachezaji wako bora. Kama unahitaji ndoo ya klabu bingwa, hauwezi ukaenda kuuza wachezaji wako wenye quality kubwa.
Mpira sasa hivi Nassoro ni biashara.
Mpira biashara sawa. Wewe ulisikia mpira biashara National kaenda kuuza mchezaji wake muhimu? Mpira si biashara. Mpira biashara. Umeenda kuona wa Mamelodi Sundowns wameenda kuuza mchezaji wao muhimu. Kwa nini Waarabu wote wametizama Yanga Afrika? Waarabu kanuni yao wakiona timu inayokuja kusumbua wanaenda kutoa wachezaji muhimu kusudi kuizoofisha timu. Viongozi wa Yanga wasipate miamko ya watu kuongea, wakae watulie, waangalie kama kunapo uwezekano waongezewe hela abaki.
Young Africans anaweza kushindana na magiant kama wakule ughaibuni kwenye swala la pesa,
Swala kawaida tu, kwani wao nani? Yanga club huku kubwa. Yanga ameenda kuvunja mkataba kwa Musa Balakonte bilioni 1, B1. Nchi hakuna timu iliyofanya hivyo. Si ushaelewa? Watu wasijizime data na waandishi wa habari wasijizime data. Hiyo rekodi ipo. Waende kwenye ukurasa wa Musa Balakonte, timu alotokea. Yanga amenunua Musa Balakonte bei gani? B1. B1 hawezi kuzungumza na Clement Mzize akabaki. Katika maisha, kama unataka timu iende kusumbua barani Afrika, huwezi ukaenda kuuza wachezaji wako muhimu. Hii tusiogopane na tusishindwe kuambiana. Inabidi tuambiane. Management ya Yanga Afrika chini ya Engineer Hersi na tajiri Ghalib wakae na Clement Mzize. Wasisikilize maneno ya mwanamke. Huyu mwanamke anaongea ni njaa inamsumbua. Wakala mwenye akili timamu hawezi kwenda kuongea kwenye waandishi wa habari. Wakala mwenye akili timamu hawezi kwenda kuanika siri ya mchezaji wake kwenye media. Huyu ni wakala mshamba. Wewe ulisikia wakala Cristiano Ronaldo, sawa, anaenda kuongea kwenye vyombo vya habari? Anaenda kuongea klabu Real Madrid haitaki kumtoa nani? Kwa sababu Cristiano Ronaldo alikuwa anatakiwa na Real Madrid. Ferguson alikuwa hataki. Unakumbuka? Wewe ulimsikia wakala Cristiano Ronaldo alienda kuongea kwenye media, kocha wa Manchester United hataki mchezaji auzwe. Sasa huyu Jasmine anajifanya yeye wakala mkubwa, wakala gani mkubwa hivi? Huyu ni mshamba. Huyu ni mshamba, hakuna wakala duniani kama huyu. Akae chini akasome. Hapo pili namkumbusha, shirikisho la Tanzania aliwatambui mawakala. Akasome ndani ya shirikisho. Shirikisho la Tanzania aliwatambui mawakala.
lakini wana mchango mkubwa sana kwenye hadhi za wachezaji.
Hivyo Tanzania ndio ambie wakala gani ana mchango Tanzania? Nitajie. Kama kuna wakala yoyote kaleta mchango Tanzania nani?
Siwezi nikamtaja, lakini katika kukuza hadhi za wachezaji na
99% wababaishaji.
Wapo kwa maslahi, sio maslahi ya mchezaji. 99% wapo kwa maslahi ya wao, sio ya mchezaji. Wakala mwenye akili timamu hauwezi ukaenda kukataa dola 900,000 ukakubali dola 600,000. Na wakala mwenye akili timamu hawezi kusimama akasema mimi na mamlaka ya kumuuza mchezaji ambaye mwenye mkataba. Mchezaji mwenye mkataba duniani mwenye haki ya kuuza ni mchezaji, ni timu peke yake.
Sio kwamba kuna vipengele ambavyo vinamfaidisha sana wakala wake Clement Mzize.
Sikilize basi. Timu ndio itapewa ofa, sio wakala. Kwa sababu mchezaji ana mkataba. Timu inapewa ofa. Timu ikishatizama ofa yake imekubali na wajibu ile klabu iliyotoa ofa. Ikishawajibu, nendeni mkaongee na mchezaji. Kwa hiyo ukishasema kuongea na mchezaji ndio anaenda kuongea na nani? Na wakala. Sasa juzi Jasmine namsikia ofa akaipata yeye. Alafu yeye kaipeleka ndani ya Yanga. Yeye mwenyekiti wa Yanga Afrika. Yeye rais wa Yanga. Hapa huoni kuna ubabaishaji kati ya wakala?
Sio kwamba na yeye ameshiriki kumtafutia mchezaji timu kubwa kwa malengo ya mchezaji wake binafsi.
Unamtafutiaje mchezaji mwenye mkataba? Clement Mzize ana mkataba na Yanga Afrika. Unaendaje kumtafutia timu? Timu inabidi ije itoe ofa. Kama jana Volley Esperance za Tunis wametuma ofa ndani ya Yanga ya B2. Sawa? Yanga wameangalia wameona Mzize hauzwi B2, wamerudisha ofa. Si ushaelewa? Thamani ya Mzize inaanzia B5 kwenda juu. Na si hatuna haraka kuuza. Kama hakuna mtu akufika bei hiyo, ataendelea kucheza Yanga Afrika, si ana mkataba na Yanga. Tunamwambia Jasmine, hii haiishi mpaka iishe.
Shukrani Nassoro.
Asante.